Bali sisi tumejivisha na nguo ya kuwa sasa ni wawakilishi wa Mungu kwenye hii ardhi, tunaweza kuwapoteza tunaowataka na tukawagaia pepo tunaowataka sisi na tukawapa moto tunaowataka sisi. Wewe wafaa, wewe hufai, wewe ni mwema, wewe ni muovu, wewe nani aliyekupa hiyo kazi?
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Qala Allahu azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na maamrisho ya Mola wetu, tujilazimishe kubaki ndani ya mipaka ya Mungu wala tusivuke. Tufanye yaliyokuwa ni mazuri tulioamrishwa na tuache bila shaka yaliyokuwa mabaya tuliyokatazwa, ili tuweze kupata yale Mwenyezi Mungu aliyowaahidi waja wake yaliyo mema ya hapa duniani na kesho akhera. Taqwa Allah, ndugu zangu, ndio wasia wa Mungu kwa waja wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza natija ya watu watakaposhikamana na jambo hili. Tukishakubali kuishi katika huu ulimwengu kwamba sisi ni waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukasimama pale tunapotakiwa kusimama, kutii kila analotuamrisha Mola wetu, na tukakanyika na kila aliyotukataza Mola wetu tukawa ni wenye kuliacha, basi Mwenyezi Mungu ametuahidi mambo mengi mazuri. Jumla ya hayo ni kusamehewa madhambi na kutimiziwa miradi yetu na kusahilishiwa na kutengezewa mambo yetu na kufaulu kesho yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, ogopeni Mwenyezi Mungu na muzungumze mazuri, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi huyo amefaulu fawzan adhima, amefaulu kukubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, baada ya wasia huu, anwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia gonjwa la ujubu. Tuna mengi ambayo yazunguka kwenye akili zetu, tunataka kueleza Waislamu, aidha katika yale ambayo twayaona Waislamu wanafaa kuhimizwa wayafanye, au katika yale ambayo twaona Waislamu wanafaa wakanywe wasiyafanye. Ni mengi katika akili zetu, na kila tunalolieleza kama ni jambo zuri twahimiza au ni jambo baya twalikanya, basi hilo jambo huwa limesababisha na limeathiri maisha yetu. Sasa leo tumechagua kuzungumzia moja katika magonjwa ya nyoyo. Ndugu zangu, mwanadamu ni moyo, ndipo mahali pekee ambapo huwa inatazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu, jueni kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kijipande cha nyama kikitengenezeka mwili wote umetengenezeka. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kipande cha nyama hiko kikiharibika mwili wote wa mwanadamu umeharibika, yani mwanadamu mzima ameharibika. Ala wa huwa alqalb, Jueni kwamba kijipande cha nyama ni moyo. Abu Huraira radhiallahu anhu asema, alqalbu malik wal a'dha junud, mfano wa moyo ni kama vile mfalme na hivi viungo vyote ni wanajeshi. Na maana kwamba hivi viungo, zile harakati tunazofanya za maneno na vitendo, kutokana na moyo wako ulivyo. Ukimuona mwanadamu yuafanya mazuri, yuasema mazuri, basi ni kutokana na moyo wake unavyomtuma. Na ukimuona mwanadamu afanya mabaya, afanya machafu, ni kutokana na moyo wake unavyomtuma. Ndio Abu Huraira asema, alqalbu malik wal a'dha'u junud, idha taba almalik tabat junuduhu wa idha khabuthat aljunud. Ikiwa mfalme atakuwa mzuri siku zote, basi na wanajeshi watakuwa wazuri, na mfalme ikiwa atakuwa ni muovu, na wanajeshi watayafanya maovu, maana wao wanapokea amri kutoka kwa mfalme. Na ndivyo mwanadamu anavyoishi na moyo wake. Moyo ukiwa msafi, basi mambo yako yote yatakuwa mazuri, na moyo ukiwa una maradhi, mambo yako mengi au yote yatakuwa ni mabaya, kwa sababu mwanadamu yuwapelekwa na moyo wake. Gonjwa hili ambalo tutakalolieleza leo limemsababishia mwanadamu maovu mengi na madhara na maafa kwenye maisha yake yeye na wengine. Na gonjwa lenyewe ni gonjwa la ujubu, la kujiona au kujisikia, kuwa na majivuno mwanadamu. Haya ni katika maradhi ya nyoyo ambayo yoyote kati yetu anaweza kuingia kwenye gonjwa hili hata bila ya kujijua yeye. Mwanadamu, ndugu zangu, katika kumwabudu kwake au katika safari yake hii ya dunia na kumwabudu kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwake kwa Mola wake kwa hizi ibada, hafai kughafilika na sheitan na vitimbi vyake kabisa. Usijione kabisa kwamba wewe madamu ni mtu umejilazimisha kuwa mtu wa Mungu, unapoona namna wewe unavyotekeleza amri za Allah, wasali kwa wakati, wafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, usighafilike ukaona kuwa sheitani ameondosha mkono wake kwako, kwamba hatokufuata tena. Ole wako mwanadamu, usahau hilo. Ujue kwamba sheitani vita vyake katika kumpoteza mwanadamu ni kile kiapo alichokula mbele ya Mungu wake, na kwamba yeye hatoacha mpaka mwisho wa mwanadamu, na yeye ana mbinu zake na udanganyifu wake, ni mpaka tuwe ni mahodari, tuwe wajanja. Na utaona kuna mwanachuoni Ibnul Qayyim, kama sikusahau, kaandika kitabu maarufu Talbis Iblis. Nini maana ya kitabu hiki? Asema udanganyifu wa Iblis. Sababu ukikisoma hiki kitabu, amejaribu kufafanua mbinu za huyu Iblis katika kumpoteza mwanadamu, zile mbinu zake na tactics zake zile na vichochoro vyake vile na hila anazotumia kwa huyu mwanadamu. Na wakati mwingine anakujia kwa njia dhahiri yake unaona ni jambo la kheri, kumbe ndani kuna shari. Bila kujijua wewe ashakuingiza kwenye mtego wake. Sasa ndugu zangu, mwanadamu katika kudanganywa na Iblis humjia kwa mlango huu wa ujub. Hakukupata kukutia kwenye ukafiri, labda kashindwa kulingana na imani yako thabit, kajaribu kukuingiza katika bid'a, mambo ya uzushi yasiyokuwa na misingi, kajaribu kukuingiza katika kabair, madhambi makubwa, kashindwa kwa sababu ya rehema zake Allah juu yako na amali unazofanya. Kajaribu kukuingiza kwenye madhambi madogo, kashindwa. Basi mwisho anaingia katika mlango huu. Yani huu ni mlango mmoja katika milango anaoingilia Iblisi kukupoteza na kukutoa katika njia. Mlango wenyewe ni upi? Al-ujub, kukuonyesha wewe kwamba sasa umekuwa mcha Mungu. Mwanadamu anatazama ibada anazofanya, anatazama swala zake za mchana na usiku, anatazama saumu yake ya faradhi na za sunna, anatazama juhudi yake katika da'wa, anatazama manzila alionayo katika jamii, anatazama rai yake na maoni yake yanavyoheshimika katika mujtama. Pap, anapata ugonjwa huo wa majivuno, anajiona yeye ni bora kuliko wengine.
Yeye ni mwema kuliko wenzake, yeye ndiye mja wa Mungu khalis, yeye hana haja tena ya kuongeza mambo wala ibadat. Yeye kapewa kibali na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye si kama watu wengine. Hii inaitwa ujub, na kumbe ndio mwanzo wa kuporomoka. Alipoulizwa na Aisha, mtu muovu ni nani? Sikilizeni jawabu ya ajabu. Alisema radhiallahu anha, pale mwanadamu atakapojiona kwa yeye ni mwema, huo ndiye muovu. Pale mwanadamu atakapojisikia na atakapojiona kwamba yeye ni mwema, huyo ndiye muovu. Ndugu zangu, katika kueleza taarifu ya al-ujub ni nini, neno ujub taarifu yake imeelezwa vipi? Wanasema al-ujub al-ihsas bitamayuz, ni kujihisi kwamba wewe uko unique, uko kivyako, hufanani na watu, you are the best kuliko kila mtu. Hiyo ndio ujub ilivyotafsiriwa. Wal-iftikhar bin nafs, na ukajifakharisha kwa nafsi yako, ukawajifakharisha wewe mbele za watu kwamba wewe ni bora, na ndivyo unavyohisi ndani, wewe unajiambia hivyo. Hao watu wote unaoona hapa, mimi hawanifiki, mimi Mungu wangu, mimi dini yangu, mtume ni wangu, mimi ndo mwenyewe. Iftikhar bin nafs. Asema Abdullah ibn al-Mubarak, antara ni uone kwamba wewe unacho shay'an laysa inda ghairik, una kitu ambacho wengine hawana. Wewe ni mwanachuoni katika wanazuoni, katika wale waliokuja baada ya masahaba. Ni kuona kwamba wewe una kitu watu wengine hawana, kwa ajili hiyo ukajikuuza kama mfano wa kibofu, ukaujazwa upepo, ukafura, ukawa unatembea katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu ukijiona ni mwema. Subhanallah, angalia mbinu hii Iblisi anayoitumia. Dhahiri yake wewe jiona ni mtu wa Mungu. Wala gonjwa hili mara nyingi haliwapati watu tu wa kawaida, yani kwenye maisha ya kawaida, hata kwenye dini, bali zaidi linaingia kwa watu wenye misimamo ya kidini, kama ni mashekhe, ni maimamu, ni maduati, linaingia huko bila kujijua. Maana ukiingia mahali watu wamekaa, nafsi yako inakwambia unaona hao wote hao, mimi bora wao, mimi mcha Mungu wao, mimi ni mjuzi wao, mimi ni hodari kuliko wao, mimi najua kuliko wao. Hilo ndilo gonjwa la ujub, la majivuno na kujiona. Madakhil, njia zinazotumika maradhi haya, zile madakhil, njia zake za kumwingia huyu mwanadamu ni mwanadamu kuona yale aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa ni elimu, kupitia mlango wa elimu ukajiona wewe ni bora kuliko watu wote na unajua mengi. Na hili anapojiona yule mwenye elimu huwa ameghafilika na kitu gani? Ameghafilika na aya Mwenyezi Mungu aliposema, wa fawqa kulli dhi ilm alim, juu ya kila mjuzi kuna aliyemshinda. Yeye hughafilika na hilo, hughafilika na aya Mwenyezi Mungu aliposema, wama utitum min alilmi illa qalila, hamujapewa katika hiyo elimu isipokuwa ni kidogo sana. Hughafilika maskini, husahau kwamba kuna watu ni wajuzi kumliko yeye. Naam, ni wajuzi na ujuzi ni mwingi. Unaweza kuwa wewe ni mjuzi kweli kumshinda mwenzako kwenye jambo fulani, lakini ukumbuke kuna na wengi wamekushinda wewe kwenye mambo mengine ambayo labda wewe huyajui kamwe. Weza kutoka hapo na kanzu yako na kilemba chako na nini na gari lako hapo, kitu kidogo tu gari imezima pale barabarani, pap, huna la kufanya, mshuka na mlemba wako umetia jam barabarani pale na nini, kumbe ni kijiwaya kidogo kimeponyoka tu. Takuja kijana pale, pengine wewe mdharau, umeona hana maana, fungua mjomba, fungua fungua fungua, tuangalie hapo mbele, pap, waya tu moja maskini akiunganisha gari hiyo, wewe hujui na vilemba vyako wote. Wa fawqa kulli dhi ilm alim, ni wa kudharauliwa yule, kafanya kazi yake.
Si dharau mtu, kila mmoja akapewa ujuzi wa kivyake. Sasa huyu anaingiliwa na mlango huu kwa upande wa elimu, akajiona, kasahau kwamba kuna wajuzi kumliko yeye, kasahau kwamba ile elimu alionayo kwa mipango yake Mungu Azza wa Jalla na ukubwa wake Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kidogo sana. Wama utitum min alilmi illa qalila. Au saa nyingine mtu anajiona kwa upande wa jah na cheo, hajui kwamba kile cheo alichonacho yeye kumetangulia watu kabla yake wengi walikuwa na vyeo kama vile, na wote wamekwenda na hisabu inawasubiri mbele ya Allah. Na si kila cheo huwa ni neema kwa mwanadamu, nyingine huwa ni nakma. Mungu anaweza kukupa cheo ikawa cheo kile ni sababu ya kwenda kuzama katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Sasa wengine hupata majivuno kwa sababu ya cheo, wengine hupata majivuno kwa sababu ya makana na ile manzila na ile hishma na rai yake kusikika, na wengine hupata ujubu vile vile katika da'wa, anapolingania watu basi yeye hujiona kule kulingania watu ni kwa sababu yeye ni msafi kuliko watu wote. Hana habari ya mambo yalivyo, kwamba kulingania watu kwenye kheri watekeleza wajibu mmoja katika yale Mungu aliyokulazimisha, au kazi moja Mungu ambaye amekupa. Maana wewe wajua lazima uamrishe watu mema, lazima ukataze watu mabaya. Lakini elewa, haimaanishi anayeamrisha watu mema na kukataza mabaya yeye ni msafi, hana dhambi hata moja. Na ikiwa kweli mambo ni hivyo, wallahi hakuna hata mtu mmoja atafaa kulingania watu, maana kila mtu kajawa na madhambi. Sasa maskini ughafilika hapo, yeye ni mujarrad kwamba ana jina la kwamba yeye ni imamu wa msikiti ama ni daia, yeye huona khalas, yeye kwake hana dhambi, ama yeye ni mtu wa karibu na Allah zaidi kuliko wengine. Wallahi, huenda wale unaowalingania wako karibu na Mungu kuliko wewe unayewalingania. Huenda yule anayekusikiliza ni mbora mbele ya Mungu kuliko wewe unayezungumza. Huenda yule aliye nyuma yako ni mbora kuliko wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wewe uliye mbele yako. Kwa hizo hizi ndizo madakhil, na hapo ndipo mwanadamu anapoghafilika. Wengi wengi katika sisi ndugu zangu hughafilika hapo na tukakosea njia. Wanaosalimika ni wachache sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili amelikanya, asema kwenye Qur'an, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, musijitakase nafsi zenu, yeye Allah ndiye anayemjua zaidi mcha Mungu ni nani. Ucha Mungu uko moyoni, na Allah subhanahu wa ta'ala, ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, asiwajue aliyewaumba. Mungu ndiye alituumba sisi wanadamu, yeye ndiye anayejua wacha Mungu ni kina nani. Hata ukijitahidi bado umekanywa na Qur'an. Mwenyezi Mungu amekukanya, wala tuzakku anfusakum, musijitakase nafsi zenu. Mimi ni hivi, mimi nafanya hivi, mimi naswali usiku, mimi la tuzakku anfusakum. Sisi ndo tulioko, sisi ndo tuliobaki, kama ule msemo wa leo, sisi ndo tupo. Wala tuzakku anfusakum, musijitakase nafsi zenu, huwa a'lam biman ittaqa. Asema Abdullah ibn Mubarak, la a'lamu, sioni au sijaona fil musallina sharran min alujub, sijaona kitu kibaya kwa wanaoswali kama ujub, kama kujiona. Sijaona kitu kibaya, si kwa watu wanaozini wanaolewa, kwa wanaoswali. Wanaoswali ni watu walio karibu na Mungu. Hal kuna ibada kubwa baada ya imani kuliko sala? A'dham rukn min arkani alislam baada alaqida au baada la ilaha illa Allah hiya iqamatu salah. Asema Abdullah ibn Mubarak, sijaona kitu kibaya kwa wale wasalina wanaosali kama ujub, kama mtu kujisikia au mtu akajiona. Mwanadamu ndugu zangu anaweza akajitahidi katika gonjwa la riaa, akajiepusha, akang'ang'ana kufanya amali zake zote awe azifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine akafaulu, lakini akafeli katika ujub, kwenye kuwa mutawadhi na mnyenyekevu akafeli kweli, ikafanya kwa ajili ya Allah, mara ghafla ameanguka katika kujiona kwamba yeye amekuwa mwema.
Kafanya nini huyu mtu? Kilichompeleka huyu mwenye kujivuna kwenye majivuno, kilichompeleka huyu mwenye kujiona kwenye huko kujiona, ni kwa sababu alitegemeza yote kwa nafsi yake, hakuyategemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nani anayeongoza? Allah. Allah huwa al-hadi. Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza watu. Wewe na mimi tunapopata uongofu, kinachotakiwa kikubwa ni kuregesha shukurani, na ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na kumshukuru Mungu kwenye uongofu ni kuzidisha uongofu. Na Mwenyezi Mungu asema, mkinishukuru nitawaongezeeni. Kila unaposhukuru Mungu atakuongezea neema. Ukishukuru jue uongofu. Lakini huyu mwenye kujiona husahau kwamba ile neema yatoka kwa Mungu, husahau kuona yeye alikuwa stahiki kuwa vile alivyo, na ilikuwa yatakiwa saa zote ujikumbushe na umshukuru Mola wako. Alhamdulillahi alladhi hadani lihadha wama kuntu liahtadiya laula an hadani Allah. Namshukuru Mungu kwa kunipa hidaya, namshukuru Mungu kwa kunijalia mimi ni mtiifu, namshukuru Mungu kwa kuwa leo nimesali alfajiri jamaa, namshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kusoma Qur'ani. Ndio Mungu akuongezee. Usione yale yote unayafanya. Na napenda maneno ya watu wa tabligh wakisimama wasema yote haya si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, lakini huu ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia tukasali salatu dhuhur ma'al jamaa. Lakini mtu mwenye kujiona hana hiyo, yeye huona yeye, na hapo ndipo anapoghafilika na hapo ndipo anapopotea. Kwa hivyo Qur'ani imetutahadharisha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalath muhlikat, mambo matatu ndiyo yanaomwangamiza mwanadamu. Mambo matatu ndiyo yanaomwangamiza mwanadamu. Jambo la kwanza, shuhun mutaa, ubakhili unaotuiwa, unanyima, unazuia kheri. Ukifuata huo ubakhili kwenye kheri yoyote unapotaka kufanya, unajiona mzito na wewe unafuata. Wataka kutoa, nafsi nakwambia usitoe, na wewe unafuata, basi utaangamia, utakhasirika. Shuhun mutaa. Na jambo la pili, hawa mutba, hawa matamanio yenye kufuatwa. Nafsi yako ikikuambia ama ikitamani kitu, wewe hutaki kuuliza kile kitu ambacho mimi nafsi yangu kimenituma kufanya, je, Mungu aridhika nacho? Je, Mtume ameruhusu? Je, dini yangu yaniambia nini? Wewe nafsi ikitamani kitu, wewe unakwenda unafanya tu, utaangamia, utakasirika. Na jambo la mwisho, ijabu almar'i bi nafsihi. Katika mambo yanayomwangamiza mwanadamu na kupata hasara ni pale mwanadamu anapojiona nafsi yake kwamba yeye ni bora kuliko wengine wote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yaliyobaki tutamalizia kwenye khutba yetu ya pili. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akamsamehe mwenye madhambi na akamporomoshea mwenye kujiona pamoja na matendo yake. Katika Bukhari kuna kisa cha mtu wa aina hii. Hadith Mtume atueleza katika wale waliokuja kabla yetu sisi, alikwenda kumlingania mtu mtenda dhambi, amwambia ittaqillaha, muogope Mola wako. Lakini unajua tena binadamu saa nyingine hufinikwa na akaghafilika na akashindwa na zile na vitimbi vya Iblisi, akawa muovu. Basi ikawa yeye yomwambia yule anayemlingania, ilaika anni, achana na mimi bwana,
Na haya ni mambo tunayaona katika maskani zetu. Waweza kuambia kumwendea mtu kumfanyia da'wa na akakujibu hivyo, ile kaani bwana, hebu enda na yako mingine, wewe niache tu, achana na mimi. Siku ya pili tena kazi ikawa ni hivyo hivyo, ule bwana anambia ile kaani. Kosa alilofanya kubwa mno la huyu mlinganizi, alikosa kusubiri, akaghafilika, akataka kuingilia kazi ya Mungu. Alimwambia yule bwana, wallahi la yaghfiru Allahu lak, wallahi Mungu hakusamehe wewe. Basi pale pale kama anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akasema, man dha alladhi yataala alayhi, nani huyu anayejikuuza kwangu na kusema kwamba sitomsamehe fulani, basi nimemsamehe, na wewe nimekuporomoshea matendo yako. Kilichofanya Mungu amsamehe yule bwana ni ule ubinadamu wake. Mungu alijua huu ni mja wangu na ni mtenda dhambi, na kilichofanya kuporomoshewa matendo ni kule kuingilia kazi ya Mungu. Yeye alijiona kuwa amefika mahali mpaka aweza kukatia watu msamaha wa Mungu, tena na kuwa hapa, wallahi we Mungu hakusamehe. Na lugha kama hizi zatumika sana kwa baadhi yetu bila kujijua. Chana nao wale wale washalaaniwa bwana. Na wewe kuwa umerehemewa, nani aliyekwambia? Nani aliyekuletea wahi akakwambia wewe sasa ni wa peponi? Hatukusoma habari za wema waliotangulia waliobashiriwa pepo. Nani mwenye shaka katika sisi Ahlu Sunna wal Jamaa kwamba Abu Bakar ni wa peponi? Wallahi Abu Bakar radhiallahu anhu asema, lau mguu wangu mmoja utakuwa ndani ya pepo na mwingine uwe nje, bado sina imani kuwa nimefika peponi. Hadha tawadhu. Abu Bakar asema, laiti na mimi ningekuwa ni ndege, ndege huwa anayeruka, nikawa mbele ya Mungu kesho sina hisabu. Bal hata ukiangalia wengi kati yao, ndugu zangu Waislamu, walikuwa mutawadhiun. Ndugu zangu, kuna huyu bwana asema, Mutarrif ibn Abdullah, la abita naiman wa asbaha nadiman ahabbu ilayya min an abita qa'iman wa asbaha mu'jaban. Kulala usiku nilale bila kuswali, nilale tu niamke usubuhi najutia kwamba sikuweza kuswali, ni bora kwangu kuliko niamke ni swali usiku niamke usubuhi na majivuno nijione kwa mimi ni bora kuliko watu wengine. Sio kama mmenielewa Waislamu. Huenda dhambi ikamrithisha au ikamletea mtenda dhambi rehma za Mungu, na huenda majivuno katika taa ikamletea hasara mwenye kutii. Sio kama muelewa. Mtu anaweza akafanya dhambi, ile dhambi inomletea mwanadamu huzuni na dhiki na kulia, Mola wangu nisamehe, na amefanya dhambi, huyu kwa Mungu ni bora kuliko yule mtu atasimama usiku mzima asali, natija yake imletee kibri na majivuno na ujubu. Mungu hampendi huyo. Inaeleweka mwanadamu kufanya dhambi ni dhaifu, na unapojiangusha kwa Mola wako Mungu anafurahi kuona udhaifu wako, na Mungu amechukua ahadi atakusamehe. Lakini wewe unayejivuna na kujiona umeingilia kazi siyo yako, maana umenasibisha yale yote unayoyafanya kwa sababu ya kuwa wewe ni mwema mno, hukurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu anaweza kukuporomoshea matendo yako yote kwa tabia kama hiyo, sababu umejiona wewe ni mwema sana. Ndugu zangu Waislamu, sababu ya ugonjwa hili kwa haraka haraka, mmoja ni kule yule mwenye kuwa na ujubu kusahau haki ya Mungu, yani haki ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe waona ibada zako ni nyingi, Mungu ana haki kwako zaidi kuliko hizo ibada zako. Hizo ibada zako zote utazikusanya kwa miaka mingapi wewe? Hivi kweli kuna ibada wewe utaifanya useme nastahiki pepo mimi mbele ya Mungu juu ya neema zote Mungu alizokupa? Niambie, ni ibada gani itakayofidia neema za Mungu alizokupa? Ipi?
Tuchukue neema moja peke yake, kuwa Mungu amekujalia una macho waona. Leo ukipofuka utoe mamilioni ya pesa hupati macho kama hayo aliyokupa Mungu. Mungu hawezi siku ya kiyama akakwambia mja wangu, basi ibada zako zote ulizofanya tulipiane kwa macho tu niliyokupa. Huyu Mungu watakumsumulia kwa wewe ufanya ibada? Wala tamnun tastakthir, usisumulie ukataka upewe zaidi. Mungu ana haki kwako. Sasa huyu mwenye kujiona kasahau kuwa Mungu ana haki kubwa zaidi. Yeye kaangalia yeye na ibada zake mbili anazofanya kaona ashafika. Hatimaye akaanza kudharau na wengine. Mungu hawapendi watu hao. Na jambo la pili, kasahau udhaifu wake kama mwanadamu. Udhaifu wako ni kwamba hata huo uongofu wewe umepewa na Allah. Wewe umekuja duniani, nani kakuleta? Umekuja duniani mu'min, nani kakufanya mu'min? Leo kuna wanadamu duniani bilioni 8. Unajua kwenye bilioni 8 Waislamu ni wangapi? 1.8 bilion. Waliobaki wote zaidi ya 6 bilion wote ni makafiri. Nani kakufanya wewe kati ya wote ukawa ni miongoni mwa 1.8 bilion? Allah. Sema alhamdulillah. Kuna 500 milion katika wanadamu hawamjui Mungu. Wewe umeswali alfajiri tu, ukitoka waona watu wote hawana dini, dini unayo wewe. Sema alhamdulillah. Sasa huyu anayejiona kasahau yeye ni nani. Mungu aliyekuongoza wewe aweza kumuongoza mpotevu unayemdhania kuwa ni wa motoni na akaenda janna, na wewe ukafa leo na matendo yako yote unayoyafanya yakabadilika kwa madakika na ukaenda naru jahannam. Huu ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wakisomea masahaba wakianguka na magoti yao huku wanalia wanaposikiliza hadithi ya Mtume asema, mmoja wenu aweza kufanya matendo ya watu wa peponi mpaka ikawa yeye na pepo bado dhiraa, fayasbiquhu alkitab, mwisho atenda matendo ya watu wa motoni na yuwafa yuenda jahannam. Na mwingine anaweza kutenda matendo ya watu wa motoni mpaka tukawa tushamhukumia hili jicho la motoni, ikawa yeye na moto bado dhiraa peke yake, fayasbiquhu alkitab fayamal amala ahla aljanna fayadkhuluhu. Mwisho kwenye maisha yake akafanya matendo mazuri na akaenda peponi. Lianna alibra bilkhawatim, mazingatio ni mwisho wa mwanadamu wala sio mwanzo. Tumshukuru Mungu na tuombe thabati. Athari za gonjwa hili ndugu zake ni mtu kuwa na kiburi na madharau kwa watu. Athari ya gonjwa hili ni mtu kunyimwa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye analolifanya. Athari ya gonjwa hili ni matendo yake kuporomoka. Athari ya gonjwa hili ni mtu kuwa mvivu, kwa sababu yeye ajiona ashafanya, hafanyi lolote lingine. Na ndio utawaona mara nyingi wenye magonjwa haya ya majivuno, hata ukimchunguza si mtu wa ibada, hafanyi lolote, kabakiwa na majivuno sababu ya nafasi alionao katika mujtama. Na la mwisho ni watu kumkimbia. Jitu kama hili mara nyingi huchukiwa na watu. Wanadamu siku zote hawampendi mwenye majivuno na kiburi, hapendwi na watu. Namaliza khutba yangu na mifano ya wale wema tulioambiwa tuwaige, na aliambiwa mtume wetu Muhammad awaige. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hao yani manabii, baada ya kuwaeleza Mwenyezi Mungu amwambia mtume ndio walioongozwa hao, basi na wewe Muhammad fuata mwongozo wao. Nitawapigia mifano muone namna gani manabii wa Mungu, namna gani walivyokuwa wanyenyekevu na unabii wao, na wote tunao mifano yao, lakini kwa sababu ya haraka nataka niwapigie mfano wa Nabii Suleiman. Nabii kwanza, kisha hakim, mfalme ambaye hakuna aliyopewa ufalme zaidi yake wa wanadamu na majini, mpaka lugha za ndege. Kuna zaidi ya hivyo ndugu zangu Waislamu? Sikilizeni Mungu asema nini kuhusu nabii huyu. Asema aliposikiliza wale wadudu wale sisimizi wazungumza, sikilizeni manabii wanavyotufundisha. Hakukaa kwenye kiti akajivunia, tazameni mimi. Alisema Rabb auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatik fi ibadika salihin. Mola wangu, Mwenyezi Mungu atueleza kwenye Qur'ani kuhusu Nabii Suleiman. Anasema Mola wangu, Rabbi auzi'ni, niwezeshe. Na hapa kuna intibah, kuna kitu Waislamu lazima mutanabahi.
Hakusema Mungu na kushukuru subhana, hata lile la kushukuru ameona kwake ni zito, lau Mungu hatotaka hatoweza kushukuru. Kwa hivyo kwanza alimwambia Mungu, Rabb auzi'ni, niwezeshe, an ashkur. La ilaha illa Allah, sio na kushukuru, niwezeshe. Hata lile la kushukuru yualiegemeza kwa Mungu, ya Rabbi, kama sio wewe siwezi kuwa mja katika wenye kushukuru. Auzi'ni, niwezeshe nishukuru neema yako ulionipa, neema zote, na nishukuru wazazi wangu. Wa an a'mala salihan, niwezeshe nitende mazuri. Yuamtarajia Mungu amwezeshe, ndio aswali, afunge, afanye ibada, niwezeshe. Na mwisho ndilo ambalo latumaliza kabisa kwa wenye akili zao. Mwisho kabisa sema wa adkhilni, na uniingize mimi, sio kwa matendo yangu, sio kwa kuwa mimi ni nabii, si kwa ubora wangu. Wa adkhilni birahmatik, kwa rehma zako Allah. Yuomba kuingizwa wapi huyu? Adkhilni birahmatik fi ibadika salihin, na mimi unichanganye na waja wako wema. Kama Suleiman sio mwema, nani tena mwema? Hii ni upeo wa tawadhu na unyenyekevu. Huyu ni nabii. Hal mnamjua Yusufu alayhi salam? Nabiyun ibnu nabii ibnu nabii ibnu nabii, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Hal ipo sharaf zaidi ya hii? Kapewa na utume juu yake. Rabb qad ataitani min almulk, Mola wangu umenipa ufalme unauona hapa. Wa'allamtani min ta'wili alahadith, na ukanifundisha tafsiri ya ndoto. Fatira samawati wal ard, muumba mbingu na ardhi. Anamshukuru Allah. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe Allah ndiye kipenzi changu na mwenye kunisuru mimi, kuninusuru hapa duniani na kesho akhira. Ehe, wataka nini Yusuf? Tawaffani musliman, Mola wangu nakuomba nifishe Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na unichanganye na wema. Wa mwisho kabisa, hadha Muhammad ibn Abdullah, afdal khalqillah, mbora wa viumbe, mbora wa wanadamu, mbora wa manabii, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, kwenye kudhihirisha shukurani yake kwa yale yote Mungu aliyompa, anasali mpaka miguu inafura, mpaka miguu inavimba. Yuambiwa na mke wake, sala yote hii na wewe umeshasamehewa dhambi zako zote umesamehewa. Sikilizeni jawabu, afala akunu abdan shakura, siwi ni mwenye kushukuru. Sisi tuko wapi na hawa? Sisi twawafuata kina nani? Mbona leo kila mtu majivuno? Mbona leo sote tumekuwa ni watu wa peponi? Mbona tumefika zaidi ya hapo? Sio kuwa ni watu wa peponi tu, bali sisi tumejivisha na nguo ya kuwa sasa ni wawakilishi wa Mungu kwenye hii ardhi. Tunaweza kuwapoteza tunaowataka na tukawagaia pepo tunaowataka sisi, na tukawapa moto tunaowataka sisi. Wewe wafaa, wewe hufai, wewe ni mwema, wewe ni muovu, wewe nani aliyekupa hiyo kazi? Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu atuondoshee majivuno na kibri na ujub. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tushukuru neema alizotupa na atuzidishie neema na atupe thabat katika dini, na mwisho tupate mwisho mwema, ili twende tutanganyike pamoja na wema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliokuwa wema. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين، وردنا إلى دينك ردا جميلا. أصلح أحوالنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله.
Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.